Itakusaidia mbele ya safari. Tuendelee bwana, nishamaliza kazi.
Sasa taifa lingine wameandika APR watamba kuiondoa Azam FC.
Alafu leo na usingizi sana. Apere.
APR ya Rwanda bwana hii. APR ya Kagame hii. Sasa wameandika habari, wameandika beki wakati wa APR Clement anaamini kuwa kikosi chao kinaweza kuiondoa Azam FC katika hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu 2024 2025, ambapo mchezo wa awali Young Africa, ambapo mchezo wa awali Azam FC watakutana na APR ya Rwanda, ambako baada ya hapo mshindi mchezo huo atakutana na Pyramid ya Misri, si ndio hivyo eh? Ila Fiston Kalala Mayele.
Ndio.
Sawa sawa, Mzolumbe, tuko sawa.
Ndio, tuko sawa.
Watu wanaamini kwamba Azam FC kakutana na ganda la ndizi kwa APR, kaambia hapana, hii APR hapana, hii
Ganda la ndizi. Oh, APR unajua wewe? Ya kina Tadeo Lwanga hiyo, APR hiyo.
hatari.
Nzuri, wako vizuri. Na jana Azam walionja joto la jiwe dhidi ya Wydad Casablanca ya Roland Mokwena.
Ile hatari bwana, ile chuma nne watu wamesimama ile.
Kula chuma 4.
Kuna viboko vinne, viboko vinne. Viboko wap wap nini wap wap wap.
Pia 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 pia. Wap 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 4. Wamepata size yao jana.
Wazee wa BB hao.
Sasa ile ndo maana halisi ya karibu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Yuko Roland Mokwena huko bwana. Na Wydad Casablanca. Alafu unajua Wydad Casablanca wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika chini ya kocha Roland Mokwena. Mnyama na kazi. Mnyama. Unajua kombe la shirikisho ndio lina vigogo kweli kweli msimu huu. Vina vigogo kweli kweli msimu huu kina Asek,
Asema unajua waache bwana, ndio vijana mapema usiwavuruge.
Shabib Real.
Yaani unajua usiwavuruge. Usiwavuruge sasa hivi, waache kidogo.
Sawa, tuendelee.
Usiwatishe sawa? Bado mapema.
Tuendelee, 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 tuendelee. Doze, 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 doze.
Wameandika Fadlu ni kocha wa Simba huyu. Amesema Simba yazidi kuimarika.
Ndio.
Wameandika bado kwa mwisho, wameandika kocha mkuu wa Simba Davis Fadlu amesema kikosi chake kimeimarika zaidi baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Telcom FC juzi Alhamisi nchini Misri na kushinda mabao 2-1, huku akipongeza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika mchezo huo uliomalizika.
Amempongeza nani?
Ashijoka kapunza wachezaji wake wote. Sasa mchezo huo pia Valentino ndio mchezo ambao Valentino alipiga chuma huyo.
Mashaka kafunga.
Alitoka bench akaingia akapiga. Kwa pia kuna bwana mdogo pia alipiga volleyball, alipiga volley, semi volley.
Semi volley. Anaitwa Ladack Juma Chasambi.
Mtoto cha maajabu ana kitu hichi.
Mtoto wa maajabu alipiga semi volley.
Unapiga volley ase.
Unajua ukisema volley kuna mtu anaweza sio anaelewa. Volley maana yake ni ile unapewa pasi, mpira unapigwa pasi, kimo hiki kimo.
Volleyball. Kimo cha mbuzi me. Afu na mali inakuwa ipo ile.
Yes, inapigwa.
Afu inapigwa kama ilivyokuja.
Sasa inakuja ile ya moto na ile pia ni kama mtu anapiga mbizi. Unajua unakuwa unapiga mbizi si ile unaruka. Sasa ndio inapigwa ile.
Kama una dive ile. Mambo yangu ya mzono, dive namna hiyo.
Sasa ukipigwa ile volley ili mchezaji afunge hiyo semi volley ni kwamba lazima bendi kidogo.
Bend.
Abend, yani ajikunje, apinde hivi kidogo ili aweze kupata engo sahihi ya kuunganisha ule mpira golini.
Bend
Kwa hiyo Ladack Juma Chasambi wakati anapigiwa ile cross, inakuja ile mpira ule wa moto, ile kimo hiki cha mbuzi, mamba akajibendi kidogo, alafu akaachia fataki, kwa maana kwamba akaunganisha ile inaitwa semi volley, kuunganisha ile.
cha mbuzi me. Akabend. Tayari bwana. Ladak wewe bwana, Ladak. Ladak. Wanyima watu singizi Ladak Chasambi wewe.
Alipiga semi volley.
Tayari bwana.
Na ile is not for everybody, yani sio kila mtu anafunga vile.
Na unakumbuka kwamba alitoka nyuma mbali kulikuwa anaingia kwenye eneo la hatari.
Ulimuona?
Nimemwona huyo. Anakuja kwa kasi.
Uliona huo mpira ulikuwa unaonyeshwa wapi?
Mimi na watu Mzolumbi. Na watu mpaka Misri. Ndio maana nimechoka weekend.
Video mimi niliyoiona ni ile ya volley.
Sasa alitokea nyuma hivi.
Ila hiki mikimbio yake ile sijaiona.
Alikuja akawa anakuja anakimbia Ladak.
Ladack Juma Chasambi.
Alinusa hatari.
Sasa ngoja nikusaishe. Volley ukiwa unataka kupiga huwezi kukimbia.
Yani hakuwepo eneo la tukio.
Volley lazima ujiandae na volley.
Eneo yani alifika na mpira ukafika nao.
Da.
Ladak Chasambi.
Poteze sisi bwana.
Utasikia wakala, so wakala huu. Vitu vya kweli nazungumza hivi.
Usije ukatupoteza sisi. Wewe hujaona huo mpira.
Sikasikia wewe umekula fungu.
Volley eti utoke mtu umekimbia huko utaunganishaje volley?
Yaani aliingia kwenye, alifika pale pap, then hakuwa eneo la tukio.
Bwana wewe.
Akafika na mpira ukafika.
Nataka nikurudishe kwenye mada.
Sasa kwenye
Volley ni kwamba mchezaji unapopigiwa pasi kile kimo kile cha mbuzi, unatakiwa uwe kwenye engo Nje ya 18.
Ndio.
Wakati una receive huo mpira hautakiwi ku receive, yani akili yako inatakiwa iko very quick, kwa maana ile volley unatakiwa uikadirie, nielekeze wapi, kwenye engo gani?
Au unaunyoosha. Ndio. Sasa uwezi.
Je, nitumie na gula kushoto au gula kulia?
Ndio.
Ikipigwa kwenye engo ya winga, let's say labda winga wa kulia, means ile utaunganisha ile volley yako utaunganisha na mguu wa kushoto au wa kulia.
Kuna watu makatili unapiga na vichwa wengine.
Inakuwa comfortable kabisa. Kwa hiyo Ladack Chasambi bana, one of the best bana, one of the best, one of the best, one of the best, one of the best.
Tukae hapo hapo kapiga voli ya hatari.
Volley ya hatari ile. Tuondoke hapo.
Sawa sawa, wameandika au ni Habari Leo kwa ndani wanajipya naweka pembeni. Leo sibabaishi na mtu. Sawa?
Sawa.
Hii na hawa pembeni, hii sitaki mambo haya rudia rudia.
Na nini tena? Habari gani?
Mambo kuvuga vuga sitaki.
Usichague habari, weka habari zote.
Sawa?
Sawa sawa.
Sawa, taarifa nyingine wameandika Nipashe, Aziz Ki aweka rekodi South. Sawa sawa?
Stefan Kiaziz.
Wakati huo pia Yanga yawaita mashabiki kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi. Sawa sawa?
Ndio.
Kushuhudia wakiwavaa wa Zambia kwenye mchezo huo.
Wakiwavaa wa Zambia. Okay.
Sawa sawa?
Ndio.
Nini tena wewe? Kwa redio ni. Sawa sawa. Wakati kiungo mshambuliaji wao Stefan Aziz Ki aking'ara vilivyo katika mechi yao ya kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs iliyopigwa juzi katika uwanja wa Afrika Kusini pale ambao Yanga alitoa kwenye
Ule uwanja unaitwa Toyota Stadium pale Bloemfontein. Kwa wale walioenda South Africa wanajua Bloemfontein, Cape Town, sijui unaelewa Joburg au Johannesburg, Pretoria.
walioenda maana ndio ambako kwenye mchezo huo man of the match alikuwa Aziz Ki.
Niache mimi ndio safiri safiri bwana, nakumbusha maeneo.
Haya twende. Vasco da Gama.
Maeneo yote hayo nakumbusha. Tuendelee.
Sasa
Aziz Ki kafunga chuma hizi kwenye game moja dhidi ya Kaizer Chiefs.
mbili.
Magoli aliyofunga yote makali. Na sio tu kufunga magoli, alikuwa na usaidizi mkubwa sana wa magoli mengine kupatikana. Alikuwa anafanya high pressing, yani anawapress kweli kweli kila wakati, determination ya hali ya juu sana. Kwa hiyo Yanga kubakisha Aziz Ki sio mchezo, waliona mbali.
Huu usajili huu
Lakini kocha Gamondi wakati anahojiwa bwana Walter, kuna watu hawajasikia, amesema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya yeye kusalia kwenye klabu ya Young Africans msimu huu ni mara baada ya kuhakikishiwa kwamba Stephane Aziz Ki anasalia klabuni pale.
ufunguo
Yani miongoni mwa ili nibaki hakikisha wachezaji wangu muhimu wanasalia klabuni, nami pia nitajoin, nitaendelea kusalia hapa.
kwanza wanabaki,
Akahakikishiwa bwana Aziz Ki is here to stay.
yupo Djigui Diarra, Djigui Diarra to stay, to stay, to stay.
Ngoja kwanza, Aziz Ki is here to stay. Djigui Diarra is here to stay. Pacome is here. Tutakuongezea watu. Tutakuletea Prince. Unasemaje mzee?
Sawa, please, okay.
Baleke tunaona naye kule kama vile tunaweza kumpata kwa urahisi, tutakuletea. Unasemaje?
Kwa available Baleke
Yuko available, availability yake iko easy.
yuko hana gharama kubwa, hataki BB huyo, hataki nini? Mwacheka Mwacheka nini? Kametia Azizi Ndambwile, kiungo wa mpira huyo,
Akaambia Baleke yule ni kumpa tu advance.
Ana shida, yuko available.
Hauna shida. Kwa hiyo wewe unasemaje mzee wangu, unabaki au ubaki?
TP wana shida, TP wana
Ndio hapo juzi anahojiwa anasema bana, mimi kilichosababisha nibaki ni mara baada ya kuona pia kile ambacho nilikuwa nakihitaji kimetimizwa, kwa maana wale masta wangu wote ninawataka wanabaki, lakini pia Aziz Ki ni moja ya silaha ambayo yeye alikuwa anahitaji zaidi isalie kwenye club. Sawa sawa, eh? Si ndio?
ndio.
Sawa sawa.
Sasa tayari ushamaliza eh? Anakuja na hii. Wameandika Fadlu abaini tatizo la Simba. Wameandika Nipashe ukurasa wa mwisho.
Hivi Fadlu badala mimi mbona Simba kama vile wanawakatisha tamaa mashabiki wao. Yaani Fadlu badala ya kuwapa moyo, yeye kila siku anakuja ngoja bwana.
Unajua kocha ndo anaona hizi mechi.
Fadlu ndio nakwambia huyu Fadlu.
Sisi hatuzioni. Tungeona sisi tuna sisi tungezungumza. Sisi hatujaona mechi.
Sasa Fadlu inatakiwa yeye naye.
Anatupa uhalisia unaendelea kambini, hawezi kudanganya danganya. Kocha wa mpira kudanganya danganyi. Huyu sio mtu wa siasa huyu. Amebaini tatizo huko. Umeandika Nipashe kwa sababu ndio msha nini? Sasa kaongea mwenye kocha. Unataka kumfanyia cha kuongea. Sasa unataka kudanganya. Haya tarehe 8 mtu kala chuma nne utasema nini? Aseme kutangu umemaliza, kutangu umeweka uongo. Mzolumbe.
Sasa wewe kocha.
Haya kocha aje tuambie bwana sasa bwana timu yangu sasa hivi kama Barcelona, kama Madrid, kama Bayern Munich ndani yake. Aje uwanjani kula gongo nne unasema nini?
Sasa kocha, wewe umekaa na kikosi.
Wiki kama tatu tayari ushakaa nazo wiki tatu na wachezaji wako wote muhimu unao.
Wiki tatu wamesema.
Sasa kila siku tuambia mbaini tatizo, tatizo, tatizo.
Ishi ni kwamba sasa hivi
Kwani usiseme wa timu yangu mimi imetengamaa sasa hivi katika, ngoja bwana, katika eneo la ushambuliaji niko clinical.
umsikize vizuri. Kocha amesema hivi timu yake imeimarika sehemu mbili. Sehemu ya kutengeneza nafasi wako super.
Watu hawafungi.
Ila sasa shida kwenye eneo la mwisho, lakini alifanyia kazi kwa sababu gani? Kutengeneza nafasi ni kitu muhimu zaidi, kufunga itakuja mbele kwa mbele. Sawa sawa, lakini kama timu inatengeneza nafasi kufunga watafunga. Tunaona mechi wanashinda 2 2 2 2. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa na mimi sababu, lakini bado tatizo ni kwenye kufunga. Ndugu yangu Mukwala juzi bora jana kafunga. Sawa, ila Fred Koblani funga funga soiba yako damu hafungi.
Hafungi. No goal.
No goal why?
No goal.
Na unaanza. No goal why? Last man, eh?
Ndio ameanza kusema miongoni mwa wachezaji ambao anawatazamia kwa siku za usoni kuwakata ni Freddy Michael Koublan funga funga.
Na sisi tulimtetea Fred na tuzalilisha Fred.
Afungi sasa, haoni goli.
Magoli yako hatulagai na magoli yake msimu uliopita huyo.
Amebaini tatizo katika eneo hilo la mwisho, kwa maana katika eneo la kumalizia pale. Lakini jana Joshua Mutale winga alifunga, lakini pia Steve kafungua akaunti yake ya magoli, lakini kwenye pre-season.
Kafungua account au jamaa, kafungua account ya mabao. Sio magoli, mabao, maana itakuwa mengi tu msimu huu.
Kwenye pre-season. Lakini pia Steven Desse Mukwala, jitu la miraba minne, jana kafunga.
Ndio. Utawasikia wote nimewekea hapo.
Kwa hiyo Dese Mukwala jana kafunga. Kocha ndicho ambacho alikuwa anakihitaji. Walikuwa wanacheza na Aladalaha. Mtu akaniambia Abdalla amecheza na Abdalla au Aladalaha?
Mimi
Nikasema ni Aladalaha ya Saudi Arabia, inashiriki ligi daraja la kwanza pale Saudi Arabia. Kwa hiyo wamecheza jana timu walao wenye energy kidogo ambayo inaweza ikawapa kitu ambacho wanakitaka. Kwa hiyo pia wamebaini tatizo katika eneo lao la ulinzi. Unajua wameruhusu wanaruhusu magoli Simba sana. Jana walifanya foul, aliyofanya foul jana ni Ali Salim. Alimfanyia madhambi mshambuliaji wa timu ya Aladalaha, ikatokea mkwaju wa penati ndani ya box, jamaa akapata bao wakasawazisha. Kwa mambo akawa kwa hivyo, lakini mnyama akaibuka na ushindi wa goli 2-1. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Lakini mnyama kwa sababu mechi zao nyingi walificha, hatujaona mechi yoyote, tunasubiri kuona rasmi dhidi ya Apere APR. Miongoni mwa wachezaji ambao Fadlu anawahusudu sana na hii itakusaidia mbele ya safari ni pamoja na Joshua Mutale. Anasema huyu ndio mchezaji ambaye
JM anaitwa.
JM7 bwana, vaji namba 7 huyo. Anasema huyu ndio mchezaji ambaye anampa kile ambacho anakihitaji uwanjani, anamuofa energy, anamuofa work rate, na anapiga pasi, anashambulia, anafanya kila kitu uwanjani. Yale aliyokuwa anafanya Kibu Denga kipindi kile, lakini sasa Mutale faida yake ana shoot nje ya 18, anapiga.
Sasa.
Lakini mwingine aliyomvutia ni Yanchazawa.
Ya Jan
Yanchazawa.
wanasema wa wa umeamua maji wa
Yanchazawa. Ndo amemfurahisha sana. Anaondoka na kijiji nini. Lakini mwingine aliyomfurahisha ni mtoto wa maajabu Ladak Jumaa Chasambi, Mr Volley.
Mr. Volley. Nyosha maelezo.
Faa balaa sana.
Balaa.
Lakini Karabusha Mo amemfurahisha pia.
Mo.
Jitu la mtumba linapanda. Hiyo ni beki center half, lakini linapanda hadi juu.
Aitwa nani sio jangi nani?
Karabusha Mo.
Mo.
Lakini pia Valenti Nouma na anafurahisha. Maana anapanda, anapiga cross, afu anarudi kukaba.
No.
Kwa hiyo kazini kwa Zimbwe kuna kazi.
No. Subiri wewe. Sasa wengine wameandika au ni Nipashe.
Ngoja hapa bwana wewe.
Nini tena jamani?
Mnyama jana kashinda, amaliza pre-season yake Ismailia.
Tuko labda kwenye kona kwanza Mzolumbi tukuja nayo. Sio watamuongea wenyewe, kocha ameongea, amelalamika.
Usiwapunje wana Simba bwana.
Joshua ameongea, Mukwala ameongea, Magoli ameongea, Balozi ameongea, wote wameongea.
Usije ukawapunja watu. Sawa. Sawa sawa.
Sasa tengine wameandika kutisha hii Chama aitisha Simba mechi ya ngao ya jamii.
Hamna hiyo gazeti gani imeandika bwana?
Wameandika Nipashe kurasa wa ndani kidogo imedumbukia hii. Hii nifuate ilipo hii. Nifa kama hizi nyeti nifuate hizi. Wameandika Nipashe kurasa kidogo ndani Julai sasa wameandika Jumanne ya leo.
Kwa hiyo umeingia ndani kidogo ukuta hiyo taarifa hiyo.
Hii nifuate taarifa. Ubaya ubwela.
Chama anasema more to come.
Wameandika Chama itisha Simba mechi ya ngao ya jamii. Sisomi kwa ndani. Nimemaliza.
Ukiingia ndani kidogo
Hapana tisha zaidi huko. Sitaki mambo hiyo. Wewe maliza mwenyewe kichwa cha habari.
bas. Mimi nimeona Chama post kwenye page yake ya Instagram huko.
Mzalumi ndo anatisha vizuri, kitisha kidogo tu yake hapo imetoka lai hiyo tena tisha.
Kaposti kwenye page yake ya Instagram hapa yuko na rais Engineer Hersi Said, rais wa klabu Young Africans, akaandika first trophy of the season in SA, yani kwa maana South Africa. Alafu akaandika hivi, many more to come, many more to come.
Na iliyokuwa mbele yake ni taji ama lile pazia la ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara
Alafu akasema nyingine nyingi.
zinakuja.
Na hapo chini Khalidi Aucho daktari wa boli akasema my brother, akaweka fire.
Daktari wa mpira
Alafu chini Engineer Hersi Said akasema congratulations top man Clatous Chota Chama, inshallah many more, many more. Inshallah many more.
Watu wavunja mic kwenye comment hapo.
Pablo Franco Martin naye amekuja comment huko.
Pablo nini tena huko Pablo?
Pablo Franco Martin kweli,
Pablo vipi bwana? Pablo nini? Pablo vyeti?
Pablo Franco Martin ameandika congrats to match Zambia equality in SA. Pablo Franco, hapo naangalia tu watu wakubwa wakubwa. Pablo Franco Martin, Zambia quality in SA, yani in South Africa.
Zambia quality. Mashine ya Zambia hiyo. Tuondoke hapo.
Tondoke bwana, sio watu wakaniambia bwana, oh sijui nini. Huyo ni Chama Clatous kafurahia.
Issue ya Olympic inaendelea kule.
Sawa sawa.
Issue ya Olympic haijaandika Olympic ya. Olympic inaendelea, watu tushakosa medali kule. Na taifa ameandika Uhuru ameandika Mlugu aishia 16 bora, Saliboko kutupa karata leo.
Saliboko kwenye Olympic
Ni kwenye michuano ile ya nani ya Olympic inaendelea kule.
ya kuogelea, Collins Saliboko, najua hao.
Habari picha ameandika, naona pameandika mchezaji wa judo Mtanzania Andrew Mlugu kulia akishindana na Joan Benjamin Guba kutoka Ufaransa katika hatua ya 16 bora mashindano ya Olympic 2024 katika uwanja wa Champs de Marseille Paris nchini Ufaransa jana. Sawa sawa, pambana naye huyu hatari kweli kweli. Mapambano tujue taifa baadaye kwenye kona ya tatu sana michuano ya Olympic kule nchini Ufaransa kwa kina Kylian Mbappe Lottin na kina nani mwingine Ufaransa, Antoine Griezmann, Tchouameni, hatari bwana huko.
Lotin Ufaransa nasema Tchouameni, kina Tchouameni, kina Kolo Muani,
Kolo Muani,
Olivier Giroud, sio Olivier Giroud, Olivier Giroud.
Giroud ndio na nyota zamani wa klabu ya Arsenal, gwiji wa Arsenal Thierry Henry Chego Chalile huyu.
Ndio sawa.
Kwao ndo huko huko. Pia kuna mzee Arsene Wenger, soiba wake Kip Dennis, mzee Arsene Wenger pia ndo kwao huko.
Tuondoke bwana huko Kibu Denis hamna.
Na lazima niwaguse kidogo nyinyi.
Kibu Denis hamna hapa.
Soiba wake mzee Arsene Wenger ndo kwao huko.
We Kibu umeondoka, Kibu wewe umepotelea wapi we Kibu, we Kibu.
Mr. Si
Weka vitu hapo, weka vitu hapo.
mshamba mtu.
Mzigo meshe.
Mshamba mtu kwa
Bana kwenye Instagram hapo ukipita kupitia Sibuka Radio TZ, kama umetufollow utaona kuna post tumeiweka hapo. Baadaye pia tutakuwepo na mtaalamu hapa atatupa misingi ya taratibu za kufuata ili basi klabu na mchezaji wasiingie kwenye migogoro ya usajili. Tuko na mtaalamu hapa atatupa vitu na tumemuita kwa makusudi kabisa atupe elimu mahususi kwa maana kwamba kwa nini vilabu vinakiuka taratibu za usajili, ni makusudio, na
sasa. Yaani sio makusudi, mahususi. Sio mahususi nzuri. Je, wanakusudia bahati mbaya ama ni uhuni?
je wakifanya hivyo wanatakiwa wafanyejwe?
Ni nini? Watu wengi
Sasa kwenye page hapa tumeandika na post nimeweka kwenye Instagram, kuna watu wajanja wameshaenda huku kwenye Instagram.
ndio. Na leo comment nipe simu, nipe simu.
Alafu mimi leo nataka nisome comment zote za Instagram tu.
Nipe simu. Nipe simu. Simu niondoke nayo kabisa, nataka nipeke nje.
Haya, nakupa simu hii leo misome.
Leo Instagram tu.
Leo sitasoma message ya kawaida, nitasoma baadaye sana, lakini leo Instagram sana.
Ya, yaani sidhani kama nitaruhusu. Hamna kuruhusu. Leo yote mwende Instagram. Leo wote.
Kama una bando lako kaa Instagram huko, tu follow kwanza Sibuka Radio TZ. Utaona ile post, timu ipi iliyofanya makosa mengi katika usajili msimu huu, timu ipi na ni kwa nini, tutaje tuambie hapa, si ndio?
Ndio.
Tumalize malize.
Malize nataka friji bovu.
Tumalize malize tuondoke.
Nikiangalia ni Mwananchi alichoandika, Mwanaspoti ameandika Yanga, Nabi Yanga ni balaa.
Nabi Yanga ni balaa.
Ameandika Mwanaspoti kurasa wa mbele kabisa kwamba Nabi Yanga ni balaa.
Balaa balaa.
Sawa sawa, Ameshatoa angalizo profesa wa mpira Nasreddine Nabi kwamba jamani, hii Yanga balaa hii.
Ndio.
Hii Yanga hii masuala ya Mzize amekuwa kama Nicolas Anelka, hii ya hii balaa hii. Sawa sawa Mzorumbe.
Ndio.
Ametoa angalizo profesa wa mpira Nasreddine Nabi. Sasa nyingine chazungumza Olympic chazungumza sana hizi.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Issue ya Fadu chazungumza issue ya Fadu, kwa hiyo mataifa nyingi sana Mwanaspoti. Sasa nataka mafia haraka haraka matatu manne tuchomoke tuje kukaa na mtaalamu tuongee mambo ya kitaalamu hapa ya masuala ya mpira.
Wataka
Na kiu mimi ya kusikia vitu vya usaidizi. Napenda mimi mambo ya fujo fujo fujo. Mimi I don't want peace.
I want problem. I don't want
I don't want peace.
I want problem. Jamaa wale bana. Noma kweli kweli. Bana, mambo ni mengi sana yanaendelea. Lakini jana kwenye friji bovu, mambo ambayo friji bovu ilibaini jana. Mwache huyo jamaa. Nakwambiaje, miongoni mwa vitu ambavyo
Ndio endelee.
jana nilivifuatilia kwa jicho la jicho gani lile?
Wewe unajua la kijasusi.
Kwenye ile press conference ya Young Africans hiyo jana, mambo machache nikabaini.
Mambo machache masafi machafu.
Machache sana. Kwenye friji bovu waga ni mambo tu mazuri, mengine magumu.
Masafi machafu.
Mambo niliyoyabaini wewe ambaye hujayabaini na mwingine mimi niliyoyabaini kama mzee wa friji bovu ni pamoja na jana Young Africans walikuwa na press conference, na kwenye press conference ile alikuwepo Ali Shabani Kamwe ambaye jana yake alitangaza kung'atuka kwenye nafasi yake ya umeneja.
Ndio. Kabisa kabisa. Ama kuchomoka. Hivi ni kung'atuka, kuchomoka, kubanduka ama kukimbia.
Alikuwa anataka kuyeya kwenye ile nafasi, alikuwa anataka kuikacha ile nafasi.
Kuikacha. Hatari kweli kweli.
Sasa wakati ametuandikia kwenye mitandao ya kijamii kuikacha ile nafasi, akazua taharuki. Bwana Ali Shabani Kamwe akazua taharuki.
Taharuki gani? Taharuki gani kwa nani?
Unajua Yanga walishinda mechi goli nyingi sana dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ine. Ine moja.
Yes.
Ine moja.
Kwa ni victory ya maana sana ile.
Gongo nne zile.
Sasa mashabiki walikuwa wanafurahi. Ekaeka zilikuwa zinaendelea kweli kweli za shamra shamra kumtandika Kaizer goli 4 nyumbani kwao Afrika Kusini, bado kombe lile Yanga wanaondoka nalo. Mashabiki walikuwa na hemwa hemwa za furaha. Lakini ghafla bin vu furaha ikazimwa na posti ya Ali Shabani Kamwe, meneja wa habari pale Yanga, kwamba bana, mimi a good dancer must know the right time to leave the stage.
Na nishaifuta.
Yani good dancer must know the right time to leave the stage.
Must know the right time, leave the stage.
Yani dansa mzuri au mchezaji mzuri, mnenguaji mzuri anajua wakati sahihi wa kuondoka kwenye stage.
Mnenguaji mzuri yule ambaye anajua wakati sahihi wa kuondoka kwenye stage.
Sasa ile ikawafanya mashabiki wengi wa Yanga wanyong'onyee, wakasahau kwamba walishinda kule, wakaanza kuwaza Ali anaondokaje hapa?
Anaondokaje Yanga?
Anatuachaje Ali Kamwe? Tuna timu imetengenezwa hivi, alituahidi redio na TV, inakuwaje anaondoka?
Alituahidi redio huyu.
Bado timu haijapata television yake, inakuwaje? Lakini mengi waliyazungumza in a positive way kwa kile ambacho Ali alikifanya, ikawanyong'onyesha mashabiki kwenye mitandao ya kijamii, ikachafuka. Ghafla kesho yake pup, kawa ndo kuna mkutano wa waandishi wa habari ambaye ndio jana sasa. Wakati huo Ali kwenye bio yake pale juu akawa ameondoa pale neno manager wa kitengo cha habari mawasiliano pale ndani ya Young Africans, utambulisho wake ule.
Yaani utambulisho kwamba ni kazi ya kwa maana anafanya kazi Yanga ilikuwa
Aliondoa utambulisho wake wote kwamba anafanya kazi Young Africa.
akaweka tu pale kwamba yeye ni writer na ni kocha wa mpira.
Yeye ni mwandishi tu na ni kocha wa mpira bas.
Kwamba anatafuta club ya kufundisha.
Bas, kwa maana yeye ashatoka huko kwa Young Africa.
Tafuta timu moja inoe basi.
Basi kwenye press conference pale akawepo bwana Haji Sunday Manara Bugatti Buga. Hapo ndiko friji langu lilivyoenda kutazama vizuri.
Akitokelezea. Mtulie kabisa.
Ile press, Ali Shabani Kamwe sio Ali yule niliyomzoea mimi kwenye press.
Kwa maana ipi?
Kwanza hakuwa na bashasha, hajajitambulisha nafasi yake ni nani pale kwenye ile press, maana alishangatuka. Sijui unaelewa vizuri. Alishatangaza kuondoka Yanga Afrika. Sasa na pale juu kwenye page yake alishafuta utambulisho wa kila kitu. Pale kwenye press conference akaenda yeye ndo akawa na host ile press conference ile pale. Haji Bugatti alikuwepo pale, akapiga maneno yake pale, bwana Ali piga maneno yake, lakini uso wake unaonyesha hauna bashasha, sio Ali yule ambaye tumemzoea sie. Akamkaribisha Elbuga. Ukaribisho wa Bugatti kwenda kuzungumza sio ukaribisho ule ambao sisi tumeuzoea. Akasema bwana Manara naye atakuja atapiga maneno. Bwana Haji Manara atakuja atapiga.
Maneno. Kwa hiyo kwa maana kwamba kazi yake Manara ni kuongea.
Nisikilize sasa, huyu Haji Manara, yani Haji Manara ametambulishwa kwa cheo gani pale?
Sasa mimi nitajuaje kama hujui?
Bwana Haji Manara atakuja kupiga maneno.
Sijui naelewa vizuri pale, kwa namna ambavyo mimi nafahamu uungwana, Haji amekaa nje ya game kwa almost miaka 2, sio? Si ndio? Ndio press yake ya kwanza akiwa klabuni pale Young Africans. Namna ambavyo alipaswa pengine kutambulishwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza haikuwa katika ile weledi ambao tunatamani kuuona. Kama kweli mnafanya naye kazi, okay fine, wewe ni afisa habari, manager wa kitengo cha mawasiliano pale ndani ya klabu Young Africans. Haji Manara tunafahamu ni spokesman, kwa maana msemaji au mhamasishaji, si ndio? Hajaongea na media kwa miaka mingi sana, miwili, si ndio? Mara ya kwanza anaingia klabuni kwa ajili ya kuzungumza na kamera zinazomtazama. Utambulisho wake ule ulionaje?
Uko kawaida.
Kawaida sana.
Yaani kama vile ni mtu ambaye wenyewe walikuwa naye tu ndani, wanaye siku zote, yani wenyewe hawajafeel
Kama hawajaona kitu kipya.
Hawajaona kitu kipya.
Yaani kama vile hawaja feel kwamba furaha mwamba kurejea.
Furaha nini?
Namna ambavyo ulikuwa unatazama, hata namna ambavyo facial expression zao, ukiangalia facial expression zao, ukiangalia wote, huwezi kuona kabisa kama wale watu wako kwenye raha.
Kwani amerejea? Amerejea? Kwani Haji Manara amerejea?
Kuna moto pale unawaka.
Manara amerejea kwa maana unamaanisha.
Sasa kama amekaa kwenye press jana akaongea, yani pale inaonekana kuna namna ambavyo
Maana amerejea. Unajua kwa nini nakuuliza Manara amerejea? Sijui taarifa yote ya club kwamba
hasa alienda kuongea kama nani pale kwenye press conference.
ndo najiuliza maswali magumu hapo, nimekaa mimi na watu.
Ndio maana tutaka kuambia mimi ni mimi hivi.
Na mimi ndo hapo unisaidie mzungu kidogo kidogo, wewe una nani? Una watu nini Yanga Yanga hapa, hebu tusaidie. Sababu gani?
Haji alishatuhakikishia kwamba ameshalipwa mshahara, tena ameongezewa mshahara akiwa nje ya kazi.
Ngoja kwanza, so alisema yeye. Alisema aje yeye. Mimi kesho nikaamka nikasema mimi cheza mimi ndo bosi.
Hajaondolewa. Yaani Haji hajawahi kuondolewa Yanga.
Ndio nitasemaje mimi? Sasa Yanga unajua mimi sija mahali pale popote amemtambulisha kwamba Haji Manara kwenye klabu yao kwa sasa anafanya kazi gani? Kwenye yaani yeye ni nani kwenye klabu? Je, ni afisa habari?
Haji hajawahi kuondoka pale kama idara, kwenye idara ya habari. Yaani Haji, Yanga hajawahi kumfuta au kumdelete katika idara ile, kwa sababu Haji yeye yuko pale kama msemaji.
Kwa hiyo sasa hivi amekuja kama nani? Sasa hivi amekuja kama nani? Msemaji wa klabu.
Haji ni msemaji, na hata alivyoondoka still bado aliendelea kuwa msemaji, ingawa sasa hafanyi kazi tena Yanga Afrika, kwa sababu Haji hajawahi kuacha kulipwa mshahara kwa namna ambavyo alizungumza. Tena aliongezewa mshahara tena mkataba wa miaka 2 akiwa nje kabla hata hukumu yake haijaisha. Sasa ni wazi kwamba Young Africans bado ilikuwa inamtambua Haji Manara kuwa ndio msemaji pale.
Sasa kama unasema walikuwa wanamtambua kama yuko pale. Sasa kwa nini wewe ulitaka ukaribishwe kwa tofauti?
Yaani kaka, inavyotokea swala lolote, mfano Walter, wewe hujafanya kazi na mimi let's say labda mwaka mzima,
Kwa sababu gani? Kwa mfano. Au sio kama walikuwa wanafanya kazi pamoja?
kufanya kazi pamoja, unajua wewe, yani ile ni press conference Walter, ile ni press conference
So walikuwa kwenye sema. Walikuwa sisi hatuwaoni tu. Yaani kwa maelezo yako hayo inaonyesha kwamba alikuwepo ndani ya Young Africans, lakini ilikuwa si aji public, alikuwa yuko kwa ndani.
afanyi, yani huwezi kumuona we matukio.
Afanye kwa maana hiyo. Sasa yupo kwa wao wenyewe, wanafeel wa mtu wako naye.
Kwa hiyo ninachojaribu kusema mimi ni kwamba namna ambavyo jana walikuwa kwenye ile press, Haji mwenyewe sio Haji yule wa kunyumbulika,
Sasa kama aje mwenyewe kwa hiyo sura sasa tegemea ndani hata kwa yule yule.
Ali sio Ali yule. Yani ina maana pale kila mmoja anawaza mara mbili kuhusu mwenzake pale.
Kwa maana ipi?
Bado hakujawekwa usawa. Yani mpaka sasa hivi nilivyotazama, idara ile ya habari inahitaji utulivu. Unless otherwise kuna namna ambavyo wataenda kupoteza ile focus ambayo tayari walikuwa nayo, kama hawatachungulia na kama hawatatuliza akili. Unaelewa vizuri? Yes, kwa sababu Haji Manara anaingia pale kama msemaji. Ally Kamwe tayari sasa hivi anapiga maneno na yeye watu wanamuelewa. Sasa namna ambavyo mapokezi yalivyo pale, bana, karibu sana Haji Manara atakuja atapiga maneno. Na kweli Haji amekuja pale kupiga maneno, anaongea sio Haji yule anayejimwagaga.
So wote wanasema
Yaani ina maana kuna shinikizo bana, nendeni mkaongee wote. Umeelewa?
yaani kwa maana kwamba klabu imeamua kuwapeleka wote. Wamegoma kwenda mmoja mmoja.
Nendeni mkaongee wote.
Lakini mimi what I think, mimi kwa kile ambacho nakiona mimi, mtu akiniuliza kwamba ujua Haji Manara ndani ya Young Africans una impact yoyote kwa club? Yes, kwa namna fulani una impact. Lakini ikibidi pia mimi kijaribu kufikiria pia naona pia mtu aliyekuwepo pia Hakuna sababu yote ya msingi Yanga kukubali kumwachia kwa sasa hivi. Namzungumzia Ali Shabani Kamwe kwenye ile idara ya habari, kwa sababu cha kwanza ni uwezo wake kufanya vitu. Alishafanya kazi ya Young Africans akiwa undercover tangia kipindi kile cha Dismas Ten akiwa afisa habari wa klabu hiyo. Alishakuandaa moja kati ya majarida ya Young Africans. Alizungumza mwenye Dismas Ten kwamba mtu alikuwa tangia kipindi, that means kwamba mapenzi yake na Young Africans sio ya kuelezeka, yani yako wazi. Sasa alikuwa anafanya kazi undercover those days akiwa so boss. This time around amekuja akiwa kama boss. Within a 2 years Young Africans idara ya habari imekuwa ni idara ambayo ni madhubuti sana. Imekuwa ina watu kwenye kila eneo. Amekuta Young Africans ikiwa iko hoe hahe kwenye ile idara. Kuanzia kwenye swala zima la digital, jinsi content za kupost mitandao ya kijamii, utambulisho wa wachezaji, namna ya kumanage social medias, platforms za club, kufanya club ingiza kupitia hizo platform zake. Sasa this time around within yeye ndani ya miaka miwili klabu imeweza kupiga hatua kubwa sana kwenye idara hiyo. Idara ambayo miaka 4 iliyopita ilikuwa ni idara ya Young Africans ambayo ilikuwa ni dhaifu sana. Kwa nataka kusema idara ya Young Africans ya habari ya Yanga iko down, social media zake ziko down, inaenda na kasi, Simba kufaa better. Sasa hivi muona sasa hivi sasa within just 2 years amekwenda ame hype ile idara, amekuja na watu sahihi, amekuwa akifanya nao kazi kwa usahihi. Sawa, idara imekuwa ni sehemu ya klabu ambayo imekuwa ni superb sana.
Sawa sawa. Ndio.
Sawa sawa. Mtu kama huyo bado unasema ni mtu ambaye ni muhimu. Ukimsikiza anapozungumza anakuambia kwamba yeye bado malengo anataka idara hiyo ifikie hajafikia. Kwa bado ana kazi na Young Africans.
Ndio.
Kuna pale msikia alizungumza kwamba yuko majadiliano na uongozi wa Yanga kumuongezea mkataba, lakini anachotaka yeye kwenye mkataba wake mpya wamhakikishie kwamba watampa nguvu kama walompa awamu iliyopita, ili mradi Young Africans iweze kuwa na TV yake, kwa maana kwamba iwe kama Real Madrid TV, Liverpool TV na redio pia, si ndio?
Na redio pia amesema.
That means kwamba ni mtu ambaye kama ameweza kufanya kazi hii, anakuwa sure kwamba hii pia anaweza kaifanya kama ukimpa vitendea kazi na ukiipa nguvu idara yake ya habari. Idara ya habari za vilabu vingi sasa duniani imekuwa ni sehemu ambayo ndio tunapata habari sahihi za klabu. Leo hii Yanga Simba kusema mchezaji unaenda kwenye application mimi kweli Mutala mtambulisho wa Simba. Anaanza kwenye application. That means ni sehemu ambayo watu wanataka kujua vitu kule. Kwa hiyo kama ukiweka mirija hela kule, klabu inaingiza mapato. Hivi vilabu inabidi viendeshe kwa mapato ndio viweze kusucceed.
Sawa.
Kwa hiyo kwa mtu kama mimi Ally Kamwe, naona mimi muda wake amekuwa ndani ya Young Africans amefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sioni sababu yote ya msingi ya uongozi wa Young Africans kubali kumwachia huyu mtu.
Ndio. Kabisa. Of course iko wazi kwa kile ambacho Ally Kamwe amekifanya ndani ya Young Africans.
Na sioni hiyo option.
Hakuna mtu ambaye ana doubt uwezo wa Ally Kamwe.
Yaani najua kwamba uongozi wa Young Africans,
Lakini ninachotaka kuweka mimi point yangu ni kwamba nadhani uwepo wao sasa wawili, mafahali wawili kufanya kazi pamoja. Nadhani kunaweza ukalegalega kwenye hiyo idara. Yaani kunaweza ukalegalega.
unajua lazima uongozi wa Young Africans ukubali kwamba lazima mmoja awe juu. Bila mmoja kuwa juu ni ngumu. Hivyo kwa kama sasa inavyoonekana sasa ni kama wanaenda tu.
Sasa ndo kwa
Kwamba ukimsikia Haji juzi anazungumza sasa kwamba mimi sio hali sio bosi wangu. That means kwamba kuna boss.
yeah, hajui kama Yanga kuna bosi katika idara ya habari.
That's very dangerous.
Alianza tu pale kwenye press ya kwanza,
Hiyo ni hatari sana kwa sababu mimi na wewe tunaamini kwamba bosi wa idara ya habari ya Young Africans ni Ally Kamwe.
kwa sababu ndo manager wa kitengo cha habari.
Kwa sababu ukienda kwa Azam FC kuna watu wawili pale, lakini bosi ni nani?
Zakaria ndo bosi, Zaka za kazi.
Ibo yuko pale.
Ibwe ni msemaji ambaye yeye yuko chini ya Zaka.
Ibo yuko pale kwa ajili ya kusema. Yuko chini ya Zaka. That's means Yanga pia tupate top nani? Top nani sasa? Yanga hoja tuambie kwa kama inaweka sasa unajua mimi nani, mimi nafahamu kwamba msemaji, nisikie mimi msemaji anakuwa yuko chini ya afisa habari.
Kwa hiyo maliza maliza tuondoke. Ndio. Ndio.
Sio hivyo? Kwa sababu ndio sio afisa habari, anaitwa meneja wa habari na mawasiliano ya klabu. Ni meneja ile idara. Hiyo ndio top. Kwa hiyo ukiwa msemaji wa klabu uko chini yake automatically. Otherwise umtoe yule, wewe ukakae pale.
Sawa. Sasa unadhani wewe manager wa kitengo cha habari ndani ya klabu ya Young Africans ambaye ndo Ally Kamwe, yeye ndo anapaswa kumwandalia cha kwenda kuzungumza Haji Manara.
That means anakuwa yuko chini yake.
Ya, Manara anakuwa chini ya nani?
Ya Ally Kamwe.
Ya Ally Kamwe. Unadhani Manara atakuwa anaenda kufuata kile alichotumwa kwenda kuzungumza na Ally Kamwe?
Sasa the issue ni kwamba sasa Yanga wenyewe waamue kwamba wewe utakuwa bosi, wewe utakuwa chini yake. Kwa hiyo maana yake sasa ripoti zako wewe utoi kwa yule.
Jana tu nimesikiza press ya Manara mimi.
Umesikia? Kwa mfano David, sawa David.
Nimecheka sana jana.
Kwa mfano David, kwa mfano hii counter attack, wewe ndo boss.
Jana, jana, jana.
Sisi tunakuletea wewe bwana, tunataka hii wiki ijayo tunaomba bwana tumpate hapa mtu fulani. Sawa sawa, na huyu mtu tumpataje? Yeye nikaongea na meneja wangu. Mimi sitaji kuruka stage, inabidi nije report. Unataka bwana nasikia. Kipindi sasa kinaanza saa 6 mpaka saa 7, nakwambia sawa. Wewe ndo boss umeshaongea. Sasa Kwa hiyo maki sababu sauti zikiwa mbili vitu haviwezi vikaenda. Yaani mimi na mimi kitaka tukae mimi na tushindane tukae hivi juu hivi, vitu haviwezi vikaenda huko ndani, vitakuwa vurugu valala.
Yes. Kwa hiyo lazima Young Africans wakubali kwamba nani anafanya nini, nani anafanya nini.
Na watu na sio afanye na watuambie pia. Kwa sababu klabu ya wanachama hii, sitaki kutuvuga vuruga.
Nani ni afisa, nani ni manager, nani ni bosi.
Hey, klabu ya tujue sasa bwana, ukitaka habari za Young Africans, mtu mwenye authority ya kuzungumza ni mtu fulani, tumfuate. Sababu sisi tunataka sisi ni story.
Wa kupiga maneno anajulikana nani.
Assistant kwa sasa hivi ninachofahamu mimi, Ally Kamwe ndio boss.
Sawa sawa.
Sasa labda ije ndio.
Lakini Walter, mimi nimefuga ng'ombe. Nimefuga ng'ombe kabla kuja kwenye utangazaji, nimefuga ng'ombe mimi.
Iko wazi kabisa, iko wazi, nafahamu na ni bora sana kwenye swala zima kukamua maziwa ya ng'ombe. Wewe ni superb kwenye hilo mzee Ulumbi. Liko wazi kabisa kabisa.
Sasa katika ufugaji wangu wa ng'ombe kuna wale maksai wakubwa wale. Maksai ni wale dume wakubwa wale.
Madume dume yenyewe ndio.
Mafahali wanaitwa maksai. Hawawezi wakakaa zizi moja.
Moya. Hatari.
Vurugu ni kubwa sana. Yaani wanaweza kaondoka na hilo zizi lote.
Wakazizi yenyewe.
Wakaling'oa kaondoka nalo. Maksai wale, mafahali wawili kwa maana. Maksai wale ma giant hawezi kukaa sehemu moja. Kila mmoja anataka kujionyesha ndio mwamba.
Mwamba kweli.
Kila mmoja anataka ajimwambafai. Sasa hiyo naiona pale kutokea. Kama hakutakuwa na vikao na uongozi wa juu katika mgawanyo wa majukumu na kila mmoja kuridhia, Bwana Haji wewe utafanya kwenye level yako hii hapa, Bwana Ali Shabani kama utafanya kwenye level yako hii hapa, alafu wao waridhie sasa, kwa sababu unaweza ukapewa majukumu alafu usiridhie pia.
Ripoti
Sababu Haji of course hakuna mtu ambaye hamfahamu Haji. Haji anapenda kujimwambafai. Haji anapenda kuji proud. Haji anapenda hivyo vitu. Jana tu kapiga maneno hapa. Kapiga maneno hapa.
Tamsikia.
Kamfunika alikaa kwenye presi.
Tamsikia baada kwenye kona ya pili.
Kamfunika, yani kaalikwa alafu akafunika. Akasema anaona kabisa kwamba wale Kaizer Chiefs kwa kile walichokipata kipigo kile hawatathubutu kualika tena Yanga Afrika.
Sasa hiyo sio kufunika. Hiyo tantalila mimi ndo sipendi. Hiyo tantalila nenda zako nenda.
Na akaongea vingi sana.
Hiyo tantalila sasa hiyo.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia mimi ni kwamba chukua neno langu hili la mwisho.
Hiyo tantalila sema tantalila, sema tantalila.
Hii ndio Paul Milai. Nasema hivi, chukua neno langu la mwisho.
Polimela ndio.
Mafahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja.
Moya. Haya.
Full stop.
Nipe mkono tushindane.
Nipe mkono tushindane. Sema wewe ni semaje anavotamba kule?
Oh, hiyo Hapo sasa ni kushindana.
Amejali anavotamba kule kwa sababu ni yeye mwenyewe ndo anaongea.
Sababu Bob Chiko yuko zake chini tu.
Chiko hana habari. Yaani Chiko ndo anaandaa vitu, ndo anafanya kazi kubwa sana pale.
Na Chiko amemkuta Ahmed ale Chiko.
Ahmed ndo alimkuta Chiko.
Ahmed kama hadi utakaa boss, mimi nitakaa chini hapa.
Ahmed top man.
Na kazi na usikie vurugu.
Hamna shida. Kina Rabi moja tu.
Anaongea huyo. Kwa hiyo ukimkosa yeye mara yako labda mtafute bosi wake.
Labda CEO.
Mtoto utasikia afisa bana anasema hichi, anasema hichi. Mkae muongee kwa Yanga, mkae mtulie. Baada ya wiki yenu hii mkae mseme bwana nani topo hapa.
Misingi bora ya uafisa habari kwenye idara ya habari lazima top man awepo, yani yule spokesman. Ma yeye kazi yake ni kuchagiza. Ahmed Ally anafanya kazi katika eneo mbili, afisa habari au meneja wa kitengo cha habari mawasiliano pamoja na msemaji ye mwenyewe na ndio mhamasishaji.
Ya Simba wana matawi mengi.
Lakini Yanga Afrika walikuwepo tangu zamani, alikuwepo Antonio Nugaz, si ndio?
Alikuwa Antonio Nugaz, alikuwepo na Hassan Bumbuli.
Hassan Bumbuli,
Baada au ndo watu pekee walikuwa wawili.
alafu akaingia Haji Bugatti.
Kwa wakawa watatu.
Bugatti alipoingia Antonio Nugaz akachikichia.
Akachikichia kwa kabaki Bumbuli na Manara.
Bugatti alipoingia akabaki Bumbuli pamoja na Haji Manara.
Kwa Bumbuli akawa top, Manara akawa yuko down.
Baadaye Bumbuli ndo akakubali sasa kwamba Haji ndo awe anazungumza zaidi.
Ye ni kama ilivyokuwa kwa Thabiti Zakaria Zaka za kazi na mdogo wake Hashim Ibwe. Alipenda Ibwe ndo anaongea.
Sasa hivi Ibu ndo anaongea sana.
Sasa Zaka anaongea mara moja.
Na wala he don't care.
Na Zaka maneno yake ni makali, hawezi kuongea ovyo ovyo. Zaka maneno ya Zaka ni makali wewe. Tuondoke.
Mafahali